Tutakuimbia zaburi kwa kinubi, upendo wako watupita fahamu. Bahari na zivume zikuabudu wewe, kwa yote umetenda twakushukuru. Mito ikutukuze Mungu muumbaji wangu, pia milima imbe kwa furaha. Njoni mbele za Bwana, enyi viumbe vyake, jueni kwamba yeye ni Mungu wenu. Tutakuimbia zaburi, upendo watupita bahari na sikuabudu Mfalme wa wafalme, umetenda twakushukuru. Mito ikutukuze Mungu muumbaji wangu, Yela sete pia milima imbe, imbe. Njoni mbele za Bwana, enyi viumbe vyote,
Kunipenda Bwana bado nikiwa mwenye dhambi na kunitoa huko mautini, ukinivika vazi la utukufu. Asante Yesu kwa kuniokoa, ukanifanya mwana wa Mungu. Ulitupa dhambi zangu mbali, ukanipa jina jipya. Ulitupa dhambi zangu mbali, ukanipa jina jipya. Kila siku niangukapo, Bwana wangu ananiinua
Na kunisimamisha imara
na kunisimamisha imara machoni pa watesi wangu.
machoni Kila siku
Kila siku niangukapo,
Bwana wangu
Bwana wangu ananiinua
na kunisimamisha
na kunisimamisha imara machoni pa watesi wangu.
Kila siku niangukapo, haleluya,
Kila siku niangukapo, Bwana Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa katika maisha yetu, maana yeye Mungu wetu anastahili. Kila itwapo leo Mungu wetu anazidi kutusaidia. Kila itwapo leo tunaziona fadhili zake. Mungu ametupenda bure tukiwa wenye dhambi, ametupenda bure ili kutuokoa. Amina. Akajitoa pale msalabani ili kutukomboa kutoka katika dhambi, kutoka katika mauti, kutoka katika uovu, ili tukapate kufaa mbele zake, ili utukufu ukapate kwenda kumrudia yeye daima. Amina. Tuweze tukamwabudu tena yeye katika roho na kweli. Amina. Baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu, Mungu akaamua aje ajitoe yeye mwenyewe kuwa sadaka, kuwa sadaka hiyo ya kafara kwa ajili ya kukomboa ulimwengu mzima. Amina. Ni Mungu mwenye upendo wa namna gani ambaye anaweza kusamehe makosa, ambaye anatusamehe makosa yetu mengi makubwa, uovu wetu sisi wenyewe. Hebu fikiria mfano mpendwa, sisi wenyewe tukikoseana sisi kwa sisi, ili kuweza kumsamehe yule mtu inakuchukua neema ya Mungu kuweza kusamehe. Unaweza ukashikilia mtu miaka na miaka mpaka gonjwa likakupata kwa sababu tu ya kule kumshikilia mtu, kuto kumwachilia. Lakini huyu Mungu, pamoja ni kwamba sisi ni viumbe vyake, akatuumba, akatubariki, akatupa na mifumo mizuri ya kuishi katika dunia hii, tukamkosea, lakini bado hakuona hicho ni kitu, akasema bado ninataka nimkomboe huyu mwanadamu, bado ninampenda, nataka nimkomboe, wacha nikamkomboe. Na akafanya hivyo kweli. Tunauona upendo wa hali ya juu sana wapendwa. Upendo wa hali ya juu sana. Tusipojifunza na tusipoongoka katika wokovu mkuu namna hii, tutafanya nini basi? Kwa hiyo mpendwa, tuzidi kumuinua Bwana wetu Yesu Kristo na tuzidi kukaa katika pendo lake, tuzidi kuishi katika maisha ya kumpendeza yeye, kwa sababu ametupenda sisi kwanza, tena ametupenda bure tukiwa wenye dhambi, sawa sawa na mwimbaji anavyosema. Basi wapendwa, wacha twende tukaombe. Ni siku nyingine nzuri, Jumaa nyingine nzuri ya maombi. Mungu ametujalia tena, wacha twende tukaombe, tukamshukuru, tukajifunze lile neno la leo na tukaendelee na mambo yetu mengine huku tukiendelea kumtafakari yeye Bwana. Amina. Twende tukaombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru, tunasema asante. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuonekana katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuonekana katikati ya njia zetu zote. Umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Tumeuona wema wako Bwana, tumekuona ukitutetea Bwana. Tunakushukuru, umetupenda bure, umetusamehe dhambi, umetupa neema Bwana ya kukufuata wewe, umetupa neema ya wokovu kwa ajili ya kutukomboa dhambi Bwana. Umetuita Bwana, tunakushukuru, tunasema asante. Tumeuona wema wako Bwana. Imekuwa ni asubuhi, imekuwa ni jioni Bwana, ukatupitisha katika juma lote hili Bwana, ukatupitisha katika wiki hii yote. Sasa ni Ijumaa, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Ni wakati tena mwingine mzuri ambao tunautoa mbele zako Bwana, kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kukubariki, kwa ajili ya kukutukuza Bwana, kwa ajili ya kuinua sifa za mioyo yetu mbele zako, kwa ajili ya kukuomba Bwana na kukutukuza Mungu wetu. Neno lako linasema tuje mbele zako kwa mioyo ya shukurani Bwana, nasi tunakuja kwa kukushukuru kwa sababu tunatambua ya kwamba wewe unatenda na umetenda mambo makubwa katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu. Ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya familia, uzao, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya wapendwa hawa ambao tuko pamoja katika safari hii ya maombi, katika safari ya maombi Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba Bwana. Ninakuomba na ninakusihi Bwana ukapate kwenda kuturehemu, ukapate kwenda kutusamehe, kwa sababu sisi tu wenye dhambi tumekukosa Bwana. Muda mwingine tunakukosa kwa kujua, muda mwingine tunakukosa kwa kutokujua. Tunakiri ya kwamba sisi tu wenye dhambi, tunaomba msamaha na tunaomba ukombozi wako kwa damu yako Yesu. Tunaita ile damu yako Bwana, tunaileta damu yako Yesu mahali hapa, damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kutuosha, ikatakase Bwana kila uovu na kila mashtaka ndani ya maisha yetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba.
Tunafuta yote kwa damu ya Yesu. Tunatangaza msamaha kwa wale wote waliotukosea, tunaowajua na tusiowajua Bwana. Tunaomba Bwana, tunatangaza msamaha juu yao, tunawaachilia kutoka katika mioyo yetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, hata kwa ajili ya wale Bwana ambao tumewakosea, lakini Bwana hawajatutoa wala kutuachilia kutoka katika mioyo yao, bado wametushikilia. Tunakuja mbele zako, tunakuomba Bwana uturehemu, tunakuomba Bwana utusamee, na tunakuomba Mungu wetu na Baba yetu ukapate kwenda kutuondolea mashtaka yote katika jina la Yesu, ili kwamba maombi yetu yasiwe kelele mbele zako Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti. Tusamee kwa sababu ya dhambi zetu Bwana, tusamee kwa sababu ya dhambi zetu nyingi Bwana. Taifa letu limekutenda dhambi Bwana, muda mwingine tumekutenda dhambi kwa kujua, muda mwingine tumekutenda dhambi kwa kutokujua. Tunakuomba ukaturehemu, tunaomba urehemu viongozi wetu kuanzia katika ngazi ya rais mpaka katika ngazi ya viongozi wa serikali za mitaa. Tunaomba Bwana ukapate kwenda kurehemu, tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutusamehe, tunakuomba Bwana ukapate kwenda kutuosha. Ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako Bwana, chochote kile ambacho kimetendeka kinyume nawe Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe Bwana. Rehemu kanisa lako Bwana, rehemu kanisa lako Bwana, rehemu mwili wa Kristo, viongozi wote katika kanisa Bwana. Ninakusina, ninakuomba ukapate kwenda kurehemu, ukapate kwenda kusamehe katika jina la Yesu, ukatuoshe kwa damu yako Bwana, ukatutakase kwa damu yako Yesu, ukatuondolee kila uharibifu Bwana, pale tumeshindwa kusimama katika nafasi zetu. Tunakuomba Bwana ukaturehemu, tunakuomba Bwana ukatusamehe katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukaachilie ile damu yako Bwana ikapate kwenda kutuosha na kututakasa. Basi majira haya tunakuja mbele zako, ninakwenda kinyume na kila nguvu mbaya, uovu na kila uharibifu Bwana, zile roho zote zinazoachiliwa kwa ajili ya kuzuia na kukalia maombi Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti, zile roho zote zinazotumwa kwa ajili ya kukalia watoto wako, kwa ajili ya kukalia watakatifu wako, ninazipindua na kuzipangua sahi katika jina la Yesu. Huku nikiwapanga malaika sasa, wale malaika wa vita, wale malaika wa ibada, wale malaika wanaohusika na ulinzi, wale malaika wanaohusika na ibada, wale malaika wanaohusika na vita, wale majemedari wa vita, ninawapanga sahi katika jina la Yesu, wenye panga zikatazo kuwili, wakatande pande zote, wakiharibu kila mpango wa adui katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui juu ya maisha yako ninauharibu sahi katika jina la Yesu. Kila mpango wa adui juu ya maisha yako ninauharibu, ninapangua zile kazi zao zote, ninaharibu na kuzisambaratisha zote, ninavuruga yote sasa katika jina la Yesu, ninapindua na kusambaratisha yote sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninavuruga kila mipango yao, ninasambaratisha yote sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba ukasimame, ukapate kwenda kutawala wewe, nguvu zako na uweza wako ndio ukapate kwenda kusimama, ndio ukapate kwenda kutawala, ukatuondolee kila uharibifu na kila kazi zote za giza katika jina la Yesu wa Nazareti. Karibu Roho wa Bwana ukapate kwenda kutusaidia kuomba, maana sisi hatujui kuomba vile itupasavyo. Karibu Roho wa Bwana ukatusaidie katika kujifunza, maana Bwana wewe ndio mwalimu wa kweli. Katika jina la Yesu utatukumbusha yote Bwana, wewe ni ahadi ambayo tumepewa. Karibu Roho Mtakatifu basi katika majira haya tunapoenda kulisoma neno lako, tunapoenda kujifunza neno lako, tunakuomba ukatawale Bwana, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Asante Yesu. Pendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi siku ya leo ningependa twende tukasome ama tukajifunze neno ambalo linaenda kwa kichwa linasema kwamba hakuna la kumshinda Mungu. Amina. Tukisoma kitabu cha Yeremia, twende tukafungue kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 32. Amina. Yeremia sura ya 32 mstari wake wa 27. Yeremia sura ya 32, sura ya 32 mstari wake wa 27. Amina. Basi tukasome, nitasoma sasa katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Amina. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anajitambulisha. Anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hakika ni kweli neno la Mungu linasema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Amina. Tena linasema kwake kwa Mungu yote yanawezekana na hakuna la kumshinda Mungu hakika. Amina. Tunakumbuka jinsi ambavyo Mariamu alivyomuuliza malaika alivyokuwa akimpasha habari kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa habari ya kuichukua mimba, tunaona alimuuliza sasa litakuwaje jambo hili, na mimi simjui mume, lakini tunaona malaika akamjibu akamwambia ya kwamba yote yanawezekana kwa Mungu. Amina. Kwa hiyo Tunaona jinsi ambavyo Mungu wetu ni mkuu sana, Mungu wetu ana nguvu nyingi na Mungu wetu anayaweza yote. Hakuna neno gumu lolote la kumshinda Mungu. Lakini Mungu anakuhitaji na wewe uweze kusimama kwenye nafasi yako ili aweze kutenda jambo kwenye maisha yako ama kwenye maisha yetu. Inatupasa sote tuweze kusimama kwenye nafasi zetu ili na yeye aweze akatenda jambo. Hii tunaona hata kwa Yusufu. Kama Yusufu asingesimama kwenye nafasi yake akatunza utakatifu, basi yale maono Mungu aliyompa yasingeweza kutimia. Amina. Unaposimama na kutaka kwenda kwa usahihi mbele za Mungu, ni wazi kwamba hata upinzani unaongezeka zaidi ili ukutoe, ili yale maono yasitimie. Lakini usipozimia roho utavikwa taji, yani utashinda, utafanikiwa katika lile unaloliendea. Yote unayopita nayo ni kwa kitambo kidogo tu. Hivyo basi inuka, jitie nguvu. Amina. Sikia nikwambie, kila binadamu aliyeumbwa na Mungu amepewa maono ndani yake. Maono yanaweza kuwa ni kazi unayofanya au nje ya kazi unayofanya. Unaweza ukawa na kazi lakini sio ya maono yako. Hivyo basi ni vyema ukapata muda pia wa kufanyia kazi maono yako ambayo Mungu amekupa. Ukatafakari kwanza kuyajua maono yako ni yapi, lakini pia ukajipatia na muda, ukajitengea na muda kwa ajili ya kuyafanyia kazi yale maono ambayo Mungu amekupatia. Maono yana tabia ya kugusa na kubadilisha maisha yako mwenyewe na jamii yako pale ambapo utaweza kuyafanyia kazi kwa usahihi. Amina. Leo nataka ufanye maamuzi ya kuanza kuchunguza maono yako na kuanza kufanyia kazi hata kwa kidogo kidogo. Lazima uanze katika udogo na utafika katika ukubwa. Usidharau huo mwanzo mdogo, kwa sababu hakika utafika katika wakati wa ukubwa. Lakini simama na wewe kwenye nafasi yako. Mpendwa, usitende dhambi. Kama unataka baraka kutoka kwa Mungu wetu, usitende dhambi. Jitenge na dhambi. Jitahidi basi, weka jitihada. Unasema lakini mambo mengine mimi ni mdhaifu na nini na nini. Hapana, usijilegeze. Amina. Omba Mungu, ujitahidi. Hautajua hata ni wakati gani hivyo vifungo vya dhambi ambavyo vinakusumbua vitakuachilia. Yaani ninatamani nikuingizie kitu ndani ya moyo wako utambue mzigo wa dhambi ulivyo mzito na jinsi ulivyo ni kifungo, na ndio maana adui anakuwa anakiweka kila siku kuonekana kama ni kitu kizuri, lakini kumbe ni farakano kubwa ambalo unalitengeneza na Mungu wako. Amina. Usitende dhambi, lakini pia lazima uwe na moyo thabiti wa kuzidi kushuka mbele za Mungu, wa kuto kujihesabia haki na kutaka kujifunza kila itwapo leo, kwa sababu Mungu wetu kwanza ni mpya kila siku. Mungu wetu anatufundisha mambo mengi makubwa kila itwapo leo. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Kwa hiyo ninakwambia hivi leo ya kwamba nikukumbushe tu, hakuna jambo gumu kwa Mungu. Fanya maamuzi na uanze leo kubadilisha maisha. Amina. Nasisitiza tena, ni lazima tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kufikia malengo, na lazima tufanikiwe ndani ya Kristo Yesu, maana Mungu tunayemwabudu amekwisha kushinda. Amina. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kushindwa, labda tushindwe tu kwa sababu zingine, lakini Mungu wetu amekwisha kutushindia na vita zote, yeye ndio anayetupigania. Sisi kazi yetu ni kusimama kwenye nafasi zetu, tuwe watakatifu, tuishi utakatifu, tujitahidi kuenenda katika njia zake, tuwe na maombi, tuwe na maombi yale ambayo ya prophetic prayers, yale maombi ya kiunabii ambayo utagusa moja kwa moja pale ambapo Mungu anataka upaguse na kupatengua kila siku, kila itwapo leo. Amina. Na namna hiyo tunafanyaje? Namna hiyo tunafanya kwa kuweza kumuengage Roho Mtakatifu katikati yetu, kwa kuweza kuongozwa naye, kwa kuweza kusaidiwa naye, kwa kuweza, yani Roho Mtakatifu awe sehemu, part and parcel of our life. Amina. Awe kiongozi wetu kweli, si tu kumtaja katika midomo, lakini tumuengage kweli kweli katika maisha yetu, na yeye atatusaidia hakika. Yeye atatutegemeza pale ambapo tuna kutana na mambo magumu. Yesu asemi kama ukikutana na mambo magumu kwamba atakutolea hilo jambo gumu, au ukikutana na maumivu fulani fulani katika maisha ama vikwazo ama majaribu fulani fulani atakuondolea hayo majaribu. Hapana. Neno la Mungu linasema atakutegemeza.
Nini? Atakutegemeza, atakutegemeza, utalibeba, lakini atakutegemeza, atakutia nguvu. Amina. Kwa hiyo sasa tutiwe nguvu wapendwa, tumalize mitihani yetu, tufike katika baraka zetu. Amina. Fanya maamuzi leo. Ni mimi nimekuja kukuambia wewe ni wa muhimu na ndani yako kuna jambo kubwa. Kuna maono Mungu amekupatia. Kwa hiyo usiache, usikate tamaa. Ninakwambia mpendwa, ng'ang'ana hapo uende ukauone wema wa Mungu katika maisha yako. Hautajutia, kwa sababu huo mlima unaouona unaokuzuia, mlima wa namna yoyote ile, mbele ya huo mlima kuna jambo kubwa kuushinda huo mlima, na ndio huo ambao Ibilisi anakuamplify katika fahamu zako, katika akili zako, kuona kwamba hautaweza kufika upande wa pili. Lakini mimi ninakwambia katika jina la Yesu utavuka. Katika jina la Yesu tunavuka upande wa pili, kwa sababu sisi tu washindi na zaidi ya kushinda. Tukasome neno la Mungu kitabu cha Waefeso, tuanzie mstari wake wa 17 mpaka wa 23. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ni ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, kwa wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Haleluya! Sisi tu washindi kwa sababu Mungu wetu amekwisha kushinda. Amina. Mungu wetu amekwisha kutushindia vita zote. Basi twende mbele za Mungu tukamuombe Mungu akaguse maono yale yaliyoko ndani yetu, akapate kwenda kuyafungua. Kwanza tukapate ufahamu kujua, na tuanze kupata ufahamu wa namna ya kuyafanyia kazi. Amina. Nani anajua ukute wewe umebeba maono mithili ya Yusufu kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya hapo ulipo, kwa ajili ya taasisi ulipo, ambayo hiyo taasisi yamkini inagusa taifa moja kwa moja. Na hiyo ukigusa taifa ina maana umegusa maelfu ya watu, na si tu maelfu ya watu, bali na mataifa mengine ambayo yatakuja kupata hapo kwako. Sasa kwa nini uzuilike mpendwa? Kwa nini uzuilike mpendwa? Yusufu wakati anajitahidi kupingana na dhambi, ndipo anaposingiziwa na anapelekwa gerezani, lakini hakutengwa na lile gereza kusema kwamba mimi niko pamoja na wewe, kwa hiyo hakutaingia gerezani. Hapana, Mungu alimwacha akaenda naye gerezani, akampa kibali kule gerezani, si ndio? Akaendelea mpaka ilipofika wakati ile shule ilipoingia, ile shule ilipofika wakati wake, Mungu akatuma mtu akumfungua mkuu wa watu. Haleluya. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, twende tukaombe saa hii, tumuombe Mungu akatufungue maono yetu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Bwana, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu. Ninasema ni asante kwa jinsi ambavyo unaendelea kuonekana, kwa jinsi ambavyo unaendelea kusimama, kwa jinsi ambavyo unaendelea kututetea kila itwapo leo. Ninakuja mbele zako, ninakuomba Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu na kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe pia Bwana. Ninakuomba Bwana ukachanue yale maono yaliyoko ndani yetu. Naomba Roho Mtakatifu ukatupe ufahamu Bwana, mpe huyu mpendwa ufahamu Bwana, akapate kwenda kuyaelewa yale maono yaliyoko ndani yake katika jina la Yesu, na kwenda kuanza kuyafanyia kazi katika jina la Yesu bila kukatishwa tamaa kwa namna yoyote. Hata akikutana na vikwazo vya namna gani, asipate kwenda kukatishwa tamaa katika jina la Yesu wa Nazareti. Lakini pia Bwana, ninamuombea neema ya wokovu Bwana, kwa sababu hatutaweza kutembea mbele zako kwa usahihi kama tusipookoka mbele zako, kama tusipoongoka na kuamua kuacha dhambi, kufuata njia zako Bwana, hatutaweza kwenda mbele zako kwa usahihi. Kwa hiyo ninakuomba Bwana katika jina la Yesu ukatupe ile neema ya wokovu. Na mpendwa wangu, nikutangazie leo, kama bado haujaokoka au kama uliokoka na ukarudi nyuma, ninakuomba leo ukapate kwenda kurudisha maisha yako, ukamkabidhi Bwana Yesu njia zako zote katika jina la Yesu. Basi utaomba nyuma yangu katika jina la Yesu, utarudia. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamee dhambi na makosa yangu yote niliyoyatenda na maovu yangu yote. Ninakupokea Bwana Yesu ukuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuomba unipe neema ya kuuishia wokovu na kuingia katika Neema yako ya kuweza kusimama thabiti bila kurudishwa nyuma. Ninajitenga na roho zote za dhambi na roho za kurudishwa nyuma, roho zote za malipizi na visasi. Bwana, ninakuomba ukanitenge nazo. Ninakuomba Bwana ukaniguse na kunisaidia. Ninakuomba Bwana ukanipe neema ya kuweza kujifunza kutoka kwako. Roho yako Mtakatifu ninakuomba akanisaidie, wala usiniache Bwana, ukaniongoze nikaenende katika njia zako kwa usahihi, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera sana kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Mungu akujalie neema, usimame thabiti. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye Bwana ameokoka siku ya leo, amekukabidhi maisha yake. Ninakuomba Bwana ukahusike na maisha yake, usimwache hata kwa wakati mmoja. Ninakuomba ukaguse maisha yake, ukaongoze hatua zake Bwana, usimwache wala usimpungukie katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama pamoja naye. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kusimama pamoja naye, kwa pamoja naye. Ninamtenga na roho zote za malipizi na visasi, roho zote za kurudishwa nyuma, roho zote za dhambi, roho zote za kukatishwa tamaa, ninamtenga nazo sahi, ninamkabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukamguse, ukapate kwenda kumsaidia, mpe kuukulia wokovu, mpe kusimama katika njia zako e Bwana, asitoke hapo hata kwa wakati mmoja. Mpe moyo mkuu e Bwana, na mpe moyo wa kuweza kufuatilia maono yako ambayo umeyaweka ndani yake e Bwana. Ukampe nguvu, ukampe neema na umpe Roho yako Mtakatifu Bwana akapate kwenda kumsaidia na kumuongoza katika yote. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpendwa, hongera sana. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Mungu akubariki sana na azidi kukutetea na kukutendea katika kila hatua. Amina. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Ameni.